Kaa tu pale upumzike. Dawa ulitumiaje?
Si vile ilivyokuwa imeelekezwa,
Si ndio nakuuliza, mimi si ndio nimeelekeza, najua ndio maana nakuuliza.
yaani nimetumia vile vile
Vile ilivyoandikwa kwenye ile nani pale,
Sasa si mtu unasema nifanya hivi hivi hivi.
kama uji mara mbili, saa 2 na saa 2 usiku,
na ile ya saa 1 chai
ile ya chai saa 1 na saa 1 jioni, na ile nyingine saa 3 na saa 9 na saa 3 usiku.
usiku
Kiwango gani?
Eh?
na
Kiwango gani? Yaani anza mtiririko kuanzia asubuhi mpaka jioni, kiwango na muda na kila kitu.
kwa sababu anavyokunywa mimi, kwa sababu ndo namchemshia ile tii ile ni kikombe kimoja na nusu nachemshaga, alafu ile nyingine ile ya 5 ile ni mara tatu, vikombe viwili na nusu, hiyo viwili. Alafu kuna uji nachemsha vikombe viwili,
Viwili vinanywa saa ngapi na vingine vinanywa saa ngapi?
si saa 2 mpaka saa 2 usiku, saa 2 asubuhi, saa 2 usiku,
Asubuhi nakunywa kikombe kingapi kingapi?
kimoja na jioni vikombe viwili.
Kimoja. Na jioni kimoja.
Alafu vipimo vyake kwenye uji ni ule ni vile vifuniko vyake viwili, kila kikombe anakorogea kifuniko kimoja. Ile ya mara tatu ni kijiko mfuto, alafu hii ya saa 1, hii saa 1 ni kijiko kile kidogo.
ARV umetumia miaka mingapi?
Hmm?
ARV umetumia miaka mingapi?
Vile vidonge nimeanza 2015.
Alafu kuna maji yale lita nzima asubuhi saa 12 anayanywa na saa 12
Ile maji ndio saa 12 zile za jioni, huwa nilikuwa sina chupa ya kubebea, lakini nilikuwa nayanywa hivyo hivyo. Sasa hivi ndio nimenunua chupa na kunywa ya moto yale ya saa 12 za jioni, lakini saa 12 za asubuhi kwa vile bado niko nyumbani na kunywa yale ya moto saa 12.
anayanywa ndio aende huko kwenye kazi zake.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Hmm?
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Ilikuwa
Grupu la damu, grupu lako ni la maana hata mimi mtu akiniuliza sijui grupu langu la damu.
sijui hata grupu langu sijui.
Pesa unafanya kazi hospitali ulisema?
Mimi sifanyi, sijaajiriwa hospitali,
Yeye yuko famasi,
japo nimesomea mambo ya hospitali, lakini niko pharmacy.
ni famasia,
Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Usiku, yaani ya saa 12.
Kwa siku maji unakunywa kiasi gani?
yaani maji yako ya kawaida, maji yako ya kawaida.
Haya ya kawaida sinywi sana kama mwanzoni, kutokana na hizi dawa za majimaji zimekuwa nyingi, lakini nakunywa, isipokuwa sipimi kipimo kuwa lazima ninywe labda lita 1.5 ama lita 3 kwa siku, isipokuwa haya ya kwako ndio lazima asubuhi lita na saa 12 lita. Haya mengine hapa katikati nakunywa tu, nikishasikia kiu kidogo nakunywa, lakini si
Kilo unazo ngapi?
kilo sasa hivi ni 67. Siku ile nilikwambia 67.
Niliambia 67, 65.
Sio 65, sijui ulisema ngapi, wenyewe nimesahau.
Lakini kuanzia basi 65.
Una uhakika?
Sina uhakika sana, yaani kwenye 65 mpaka kwenye 67.
Wakati unakula zile dawa zako ulikuwa unasumbuliwa nini na nini?
Wakati nimeanza kuzimeza za kwako au zile za kule?
Hizi za uko hospitali.
Hizo za hospitali nilikuwa na yaani nililala tu siku moja nikaota kwamba kuna mtu kadondoka.
Magonjwa mengi.
Sasa nakimbia kumshika ili asidondoke, shingo ikawa inaenda hivi. Ndio mwanzoni mwangu mwa kwenda kupima kile kipimo cha mwili mzima, ndio nikakuta kumbe na dosari.
Swali langu ni hivi, tokea uanze kula hizo dawa ni changamoto gani zilikuwa zinakusumbua?
Dokta alikuwa na magonjwa mengi, tumbo, miguu, kichwa hakifai, presha, tumbo, period inamwagika nyingi, mgongo, yaani karibia magonjwa yote, anaharisha, saa nyingine anatapika, kuharisha kwingi.
Changamoto ni nyingi, hakiponi kabisa, mgongo unawaka moto sana,
Magonjwa hayo yamedumu nayo kwa muda gani?
Muda mrefu sana.
muda mrefu. Maana leo ukinikuta mimi mzima, kesho sio mzima, naumwa.
Wakati ukiendelea na hayo hizo changamoto, wewe mwenyewe unavyojifahamu ulikuwa unatumia dawa zako kwa usahihi?
Kama sekunde.
Zile dawa nilikuwa kwa kweli situmii kwa usahihi, maana nilikuwa natumia, siku nyingine nasahau kabisa, naondoka naziacha. Siku nyingine natumia masaa yameisha. Kama kwa mfano natumia kila siku saa 3:30, utakuta ninakumbuka saa 4 au saa 5 kuwa sijameza, na ule muda nikiukumbuka tu ndio namezea. Wakaniambia wewe kuwa makini.
Na hiyo hali ya kusahau ni miaka yote au kuna muda fulani unaenda sawa?
Kuna muda naenda sawa kabisa, sisahau kabisa.
Na ni muda upi ambao unaenda sawa usahau?
Habari nzuri kaka, habari
Yala.
nzuri, unaendeleaje?
Nzuri, nivumilie kidogo.
Sisi tunaendelea vizuri. Hapana. Imeita ile napokea, sijui nikakata, sijui nikafanyaje, nilivyokukoli unaongea na simu nyingine. Ah, Chalinze wanasemaje? Na umepona vizuri mwaka huu.
Ni muda gani ulikuwa unaenda uko sawa na muda gani ulikuwa uendi sawa, ambao kwa utambuzi wako unajua kabisa kipindi hichi nilikuwa niko sawa?
Kwa nini mvua zilikuwa hazinyeshi?
Naomba nimwambie kwanza huyu mtumishi atakupigia baadaye.
Panya
Yaani kipindi hicho, kipindi nakunywa muda wa saa ngapi?
mkiweka sumu wala
Saa 12, saa 12 nilikuwa najitahidi tahidi
jamani, au ungetakiwa waondolewe kwa maombi.
Kwa muda gani?
kwa asubuhi.
Si ndio? Kwa kipindi gani ulitumia sahihi?
Unakuta saa nyingine ni adui ameachiliwa.
Yaani tuseme ni kama mwaka huu,
Ingetakiwa kuwe na watu wajanja wenye macho ya rohoni waombe.
lakini hizo siku nyingine nilikuwa natumia saa 4 za usiku, nazo unakuta nikija nimechoka sana nalala nasahau. Nikaona ngoja nizimeze saa 12 kamili asubuhi, nazo nikaenda ikafikia kipindi kabisa nasahau.
Ah, aisi, nashukuru sana kwa kunikumbuka kwa kweli siku ya leo. Mimi niko Kigamboni. Kwema.
Na
Marahaba.
Haya, nashukuru.
yani target ya swali langu,
Marahaba baadaye.
Asante sana.
yani swali langu ni hivi, kwa kipindi ambacho we unaamini ulitumia hizo ARVs kwa usahihi, ni kipindi cha mwezi mmoja, miezi 6, miezi 3, mwaka? Ndio swali ninakuuliza.
Sasa sikumbuki kwa hata nimezitumia labda kwa usahihi wa muda gani.
Jibu ni kwamba mimi kwa kumsaidia ni kwamba anasahau, anakumbuka, anasahau, anakumbuka. Pale anapokumbuka anaenda kwenye mtiririko mzuri.
Huo mtiririko mzuri ni muda gani?
Atakuwa na akili hivi dokta huyu ninavyomwona, unajua hata pesa huyu anaweza kuzisahau hata sikumbuke, lakini kesho yake akumbuke. Yaani ile hali ya kusahau kitu, lakini sio kwa muda mrefu au kwa muda mfupi sana, yaani siku moja mbili, zingine tena mtiririko wa kawaida. Lakini kuna ile kusahau, lakini sio kusahau kwamba eti labda mwezi mzima amesahau, no. Anaweza kusahau leo au kesho, ameenda vizuri. Ndio navyomuonaga mimi nikiwa naye karibu.
Mnakaa pamoja, kila mtu anakaa sehemu mbali na
Mimi sasa hivi nimekuja nakaa naye.
Mhm.
Mimi nakaa naye sasa hivi na mwaka huu ni wa pili niko naye, sijamwacha.
Hebu njoo uangalie hichi kipimo chako.
Hiki.
Kinasemaje?
Kimechora huo mstari mmoja mwekundu.
Si ndio anakuwaje mtu namna?
Sinasikia kwamba eti ukiwa mmoja mwekundu sijui ndio hauna, inatakiwa.